Huenda hii ndo ikawa mwanzo wa safari yake ya kurudi nchini kwao Kongo. Huyu si mwingine Pastor Dominic, mimi humwita hivyo, lakini jina ambalo tumemzoea wengi wanamuita kiboko ya wachawi kutoka huko Buza. So bana, kama utakumbuka alimfukuza Rutumba bwana madhabahuni, lakini pia ni moja kati ya mtu ambaye anatoza gharama ndefu sana ili kumuona, na kuna barua zilivuja kwamba kumuona inabidi uwe na shilingi 500,000, na yeye alikiri kwamba ni kweli anatoza gharama hizo. So bana, serikali yetu iko vizuri sana kwa watu kama hawa ambao wanatumia vigezo vya dini kwa ajili ya kuweza kutapeli. Yani acha tuseme hivyo, kwani kumtoza mtu kiasi kikubwa kama hicho cha pesa ni sawa sana kumtapeli. So bana, Dominic aka kiboko ya wachawi bwana, kanisa lake limepigwa marufuku, yani limefungwa kabisa, na barua ndo kama hiyo unavyoiona hapo, na nitakusomea baadhi ya vipengele ambavyo vimefanya kanisa hilo kufungwa. So bwana, kwenye hiki kipengele ambacho kinasema kwamba sababu mojawapo ni kuwepo na kiwango cha fedha cha kiasi ya shilingi 500,000 kwa ajili ya kupata huduma ya maombezi tofauti na imani ya Kikristo na kinyume na katiba pamoja na kanuni za kanisa lako zinazotambuliwa rasmi na ofisi ya msajili wa jumuiya. Kwa hiyo hii ni moja kati ya sababu iliyomfanya Pastor Dominic kuweza kufungiwa kanisa. Lakini kingine ni kutoa mahubiri yanayodhalilisha watu madhabahuni. Kama utakuwa unakumbuka, ni mtu ambaye anatoa mahubiri fulani ambayo ukiasikiliza usema kweli yanakera, yani hata tu tuseme ukweli kwamba yanakera, kwani ni mtu ambaye anajikweza sana. Lakini jambo lingine ni kutoa mahubiri chonganishi, yani amekuwa ni mtu ambaye anawachonganisha watu, yani mahubiri yake yamebezi kwenye kuwachonganisha watu. Lakini jambo lingine ni kuhamasisha waumini wake kuua watu kwa dhana ama imani ama tuhuma za uchawi. Yani kama utakumbuka Pastor Dominic alishawahi kusema kwenye moja kati ya interview kwamba mchawi auawe. Kwa hiyo bwana, hii kauli ameiaminisha mpaka kwa waumini wake. Kwa hiyo bwana, mamlaka zimeweza kumfungia kutokana na hizo sababu zake ambazo yeye mwenyewe alikuwa akiziweka wazi. Kwa hiyo bwana, Pastor Dominic bwana anarudi kwao huko Kongo. Na mimi namtakia safari njema katika hatua nyingine ya kutafuta huduma sehemu nyingine, lakini kwa hapa Tanzania bwana, kanisa lake limefungwa. So bwana, natumaini kuna watu ambao wanaofurahia, lakini kuna watu wanaohuzunika, hususan wale waumini wake wanaona oho, tunamkosa pasta wetu ambaye alikuwa anatutetea, anatupigania juu ya wachawi. Kwa hiyo bwana, drop comment hapo chini. Umeonaje juhudi za serikali katika kupambana na masuala haya ya utapeli kwa njia ya dini? Drop comment, tutakomentisha kinoma noma. Bye bye.